Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante Dr. Ntara, jiandae Neema Lugangira, jiandae Alois, Mheshimiwa Alois Kamamba.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kwanza kabisa na mimi nipongeze sana kwa kazi nzuri inayofanywa katika Wizara ya Elimu. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuyatenda hayo, nipongeze waziri na watendaji wote na hasa wakurugenzi wa taasisi mbalimbali katika Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, pongezi zangu zinakwenda kwa sababu sasa hivi tumeona vyuo vya ufundi vinajengwa vya kutosha. Halafu kuna hii project ya HEET imesaidia sana katika kuboresha mitaala na pia ujenzi wa mashule. Lakini pia hii bodi ya mikopo tulianza na bilioni 450, leo hii bilioni 654 ndio zimepelekwa kwenye bodi, zimepelekwa kwa wanafunzi. Hili jambo, waheshimiwa wabunge wenzangu, limeleta utulivu mkubwa sana katika vyuo vyetu. Sasa niombe tu hapo kwenye HEET, Mheshimiwa Waziri ananisikia, mmetoa mgawanyo mzuri sana wa universities hizi za serikali. Sasa tupate hata mgawanyo wa fedha za HEET katika university zile za binafsi, tunaziita private universities. Ule mgawanyo mnasema kwamba wao wamepewa fedha kwa ajili ya kuwasomesha, lakini tupate mgawanyo unaoonyesha kwamba je, universities zitapata mgawanyo wa walimu wangapi kwenda kusoma ili na wao watulie. Mheshimiwa Naibu Spika, nije kwa hao watendaji wa kati. Watendaji wa kati ndio msingi mkubwa sana wa kuchochea maendeleo hasa kwenye sehemu ya uchumi. Vyuo vyetu vitano kama unakumbuka Mheshimiwa Naibu Spika, DIT, MUST, ATC, NIT na kile chuo cha maji viliondoa kabisa malengo yake ya zamani. Yale malengo yaliondoa kabisa, kwa sababu vyuo hivi vyote sasa vilijikita katika kutoa shahada. Sio vibaya, lakini niombe sasa vyuo hivi virudi kwenye malengo yake ya zamani, ndio tutapata hao mafundi tunaowaita mafundi mchundo na wahandisi. Wajikite pia katika yale malengo kama niliyosema ya zamani. Kozi za kati kwa sasa hivi kwa wasichana ni 25% tu kwa taarifa. Sasa tuangalie, muongeze juhudi za kuona wasichana pia wajiunge katika hizo kozi za kati. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa Tanzania uwiano wa watendakazi. Uwiano wa watendakazi kwa sasa, na maana mhandisi, fundi mchundo na mafundi stadi ni 10 kwa 9 kwa 7. Sasa hii haikubaliki, tumegeuza. Sasa muundo au uwiano unaotakiwa kidunia au kiulimwengu ni 1 kwa 5 kwa 25. Yaani unapokuwa na mhandisi mmoja basi uwe na hao mafundi mchundo watano, uwe na hawa mafundi stadi 25. Lakini sisi tunafanya vice versa, na ndio maana tunapata shida sana katika watendaji hawa mafundi mchundo na hawa mafundi stadi. Tumegeuza, ndio tunazalisha shahada, sio mbaya, lakini sasa tuone kama nilivyosema, ukuaji wetu wa uchumi sasa hivi tujipange kuona kwamba hawa mafundi watendaji kazi hawa wanakuwa wakubwa zaidi na namba yao inaongezeka zaidi. Sisemi kwamba shahada tuziondoe, hapana, la hasha. Lakini nasema tujipange kuona kwamba uwiano huu twende kidunia zaidi. Kidunia zaidi ndio tunaweza kufanya vizuri. Pamoja na serikali sasa kuongeza hiyo bajeti ya mikopo, wastani wa 70% mpaka 80% zinakwenda kwa wanafunzi wale wanaochukua masomo ya arts. Hiyo ndio taarifa. Yaani wa masomo ya arts 70% mpaka 80% ndio zinakwenda kwao. Tukiangalia bodi ya bajeti ya mikopo.
Sasa ukiangalia wanafunzi wanapomaliza masomo, Mheshimiwa Naibu Spika, wengi wao wanakaa muda mrefu sana bila kupata ajira, lakini ndio wamechukua hiyo asilimia. Sasa ni vema sasa tuanze kujitafakari, yaani hii iwe katika mpango akilini mwetu, tuanze kujipanga sasa. Je, watoto hao wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6, si vyema wakaanza kupata mikopo ili waweze kujiunga na kusomea ujuzi umsaidie kujiajiri? Hilo mliweke, yani sijui niseme mpango wa baadaye, mwanze kufikiria sasa hivi. Manake tunapompa mkopo huyu mtoto anayemaliza chuo kikuu, halafu unakuta hata ajira hana, amesoma tu shahada, ajira hana, inaleta shida na wakati mwingine kumwongezea mzigo wa umaskini. Kwa hiyo tujipange kwenye eneo hilo, tuone kama sasa tunaweza kufanya. Akimaliza form 4 au form 6 anapata mkopo, anakwenda kwenye fani za ujuzi na kuweza kujiajiri. Mheshimiwa Naibu Spika, nije kwenye ujenzi wa vyuo vikuu. Hili nalisema kwa masikitiko makubwa sana. Mkoa wa Mtwara na Ruvuma, yaani ukiangalia hata vile vyuo vikuu vya private vyote vingi vimekufa. Nilikuwa nafikiria hivi serikali haiwezi kusaidia? Kwa mfano, tulikuwa na chuo ya udaktari pale Peramiho, kikafungwa, wale wanafunzi wakapelekwa Mbeya. Yale majengo yako pale, wananchi wa kuzunguka yale maeneo ya Peramiho waliwekeza sana katika majumba na mashamba, lakini sasa hivi wamebaki pale hakuna kitu. Tukafikiria wakati mwingine tukasikia kuna chuo Tunduru, branch ya SUA. Mheshimiwa Naibu Spika, ghafla tukaona ile SUA imekwenda Katavi. Siwaonee wivu wala sikatai, lakini pale ambapo wazo lilianza la Tunduru, kwa nini halikuendelezwa? Badala yake sasa nguvu ziko kwa Katavi. Mheshimiwa Naibu Spika, na sasa wamesema huenda kikaendelezwa. Naomba Mheshimiwa Waziri, chuo cha Tunduru pale branch ya SUA, nguvu mnazozipeleka kule Katavi zianze pale kwanza, kwa sababu Katavi ilikuwa ni ya pili. Sasa tunaomba, na kule hatuna mradi mkubwa Naibu Spika, nikwambie ukweli Mheshimiwa, hatuna mradi mkubwa wowote Ruvuma wala huko Mtwara. Miradi mikubwa na sisi tunaipenda. Wakati mnafikiria kujenga chuo kikuu sijui cha IT Dodoma, niliwaza sana, kwa nini hamkukipeleka Ruvuma? Dodoma kuna hii Udom ambayo sasa hivi imekuwa kubwa na ina changamoto za kutosha. Kwa nini hiyo IT mnayosema chuo kikubwa kinajengwa hapa Dodoma kisijengwe hata kule kusini, tukawa na sisi na mradi likubwa? Miradi mikubwa nasema hata ya maji hatuna Ruvuma na Mtwara, ni shida. Kwa hiyo hii ya vyuo niwaombe sana msaidie, kama ambavyo Mheshimiwa Mkapa alivyosaidia ile Muslim University ya pale Morogoro. Walikuwa na changamoto ya majengo, akawasaidia akawapa majengo. Na serikali, ulizeni hivi vyuo, kwa nini hiki chuo pale Peramiho kimekufa cha udaktari? Kwa nini kile chuo kingine cha St. Joseph Ruwiko kinakufa na nyinyi mpo? Hebu wasaidieni. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hivyo vyuo vikuu, nirudi tena, kila siku tunaongea hapa, chuo cha Udom ni chuo kikubwa, chuo kikubwa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, nenda pale utashangaa. Yale majengo yanaporomoka, hii rufu inaanza kudondoka, vigae chini vimepasuka, mabomba ya maji yamepasuka. Alafu nimekwenda pale nikaingia kwenye choo za kule Udom, Yani mpaka unaona aibu, kuna mlipuko utatokea. Maji yanapotea pale kwa sababu mabomba yote yamepasuka, na wana upungufu wa maji karibu lita milioni 1.1. Serikali mpo, sitaki Mheshimiwa Waziri tuongozane, nenda ukaone Udom hali ni mbaya. Halafu pale pale Udom leo tuna hiki chuo, kuna hili jengo la Chimwaga, ule ni ukumbusho mkubwa sana Chimwaga. Sasa tuangalie hiyo Chimwaga hivi tunaiacha hivi hivi. Tuliingia mle ndani kwa wakati tunafanya lile kongamano, yani unaingia mle ndani unafurahi, ni ukumbi mkubwa mno.
Lakini angalia nje, unatakiwa ukarabati ufanyike tena kwa kumwenzi Mwalimu Nyerere, lakini na kwa kuenzi makao makuu ya hapa Dodoma. Nimalizie kwa kuzungumzia shule kongwe. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna shule kongwe zimesahaulika kabisa. Kuna shule kongwe ambayo Mheshimiwa Mkapa amesoma huko, Mheshimiwa nani mwingine huyu? Mbilinyi, Profesa Mbilinyi marehemu amesoma huko, inaitwa shule ya Kigonsera. Hakuna maktaba, you can't imagine. Kuna form 5 pale.
Asante Dokta. Kengele ya pili.
Wapewe maktaba na watoto wajifunze kujisomea. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Sasa namwita